Tuna sadaka maalum. We have special offering. Tumekuwa tukitangaza tangu tuanze, na ninaomba mashemasi wapitishe bahasha wapeane, ili watu watakapokuja kesho, unakuja umeandaa tayari, umeiweka ndani. Tutakaposimama ya kwamba tunatoa, si kutafuta bahasha tena. Na kwa hivyo ninaomba mpitishe hapo, patiana watu bahasha ya shukurani, ukihesabu baraka Mungu amekupatia, ukihesabu neema zinazokuwa pande zako, ukiona vile Mungu amekupigania, unakumbuka uko na hadithi peke yako, vile niko na hadithi yangu. I have my story, you have your story, and you want to thank God in a very special way tomorrow as we come to the climax of our camp meeting. So you take the bahasha, you go take it home, uende uweke kwa Biblia, uende kwa nyumbani uangalie vizuri, uone ni nini utamrudishia Mungu shukurani kwa yale makubwa amekutendea. Ukiona hujatendewa kitu, wewe kuja tu. Kama hujatendewa chochote, huwezi lazimisha kitu ambacho utatendewa. If nothing has been done to you, you just come the way you are. But if God has done great things in your life, you can count 1, 2, 3, 4 that even people don't know. People might not understand your story. People might not understand what God has done to you. You are the only one who is a witness to your problems, to your challenges, and the victories you have won. Put something to thank God for what He has done. And when you do that, all the gifts of thanksgiving return to Him who He has done the great things in our lives. Kuna wimbo inasema, Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu aliyejitoa. Hey, tuimbe. Tuwe nao uzima wa milele. Dunia sikia. Watu wafurahi na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. So go and think what God has done, mpeleke mpaka kule nje na utaona ni vipi utakavyoshukuru Mungu. Kwa hivyo kesho ndio makambi, by the way, ndio inaisha. And that's why we have put it on Thursday, because by Friday itakuwa siku fupi, tutakuwa tukifunga makambi yetu. If you have not known, by Friday hata tukimaliza makambi tuende, tutawaacha mkiabudu Sabato. Wageni hata wakienda Friday jioni, mtamaliza Sabato kwa kushukuru Mungu ya kwamba amewalinda wiki nzima. So kesho ndio climax ya makambi. Naomba wale wageni wetu ambao wamekuwa wakitutembelea na mpaka wa leo ambao si washiriki wetu, wale wametusalimia, hebu simama juu. Na kuna wengine walikuwa Monday, kuna wengine walikuwa Tuesday, kuna wengine walikuwa Wednesday. Leo ni Wednesday ama Thursday? Leo. So simameni tuwaone mahali wapo. Kuna wengine ambao walitusalimia katikati ya wiki. Ya, simama tu. Kama wewe si mshiriki wa kanisa hili, lakini kwa sababu ya fulani, kwa sababu ya rafiki yako, kwa sababu ya jirani yako, ukaona na wewe ukuje makambi, ukaandamana, ukaenda kwa kipindi ya watoto, na leo uko hapa, jina la Bwana litukuzwe. Unasemaje kanisa? Nyumba ambayo haina wageni si nyumba. Naomba mje mbele niwasalimie. Come in front so that I can greet you in a very special way. Kuja mbele. Kuja mbele. Na ninaomba Karo na Linet msimame mje hapa, mpatie hao watu mkono wa hatari. Kama wewe si mshiriki wa kanisa hili, nyinyi hamji kanisa hili, you don't come to this church. But because of these camp meetings, that you have found yourself here. Naomba tu msimame kwa laini vizuri, mkiangalia washiriki, mkiangalia kule, you just face the other side. You stand one and make sure it's in one line. This is great, this is great. Elder, you should do something because you are seeing the numbers increasing. You understand what we can do. So Yaani nataka tu msimame vizuri. Ya. Unajua hata nikimalizia hapa nisihubiri. Hawa ni wale wageni, si washiriki wa hapa. Nyinyi si washiriki wa hapa, mama yenu haji hapa, baba yenu haji hapa, sister yako haji hapa kanisa. Wewe yaani umekuja hii wiki ndio umekuja. This is wonderful. What do you say, church?
Amen.
This is amazing. I've never seen this. How could this come? Wangapi hapa waliletwa na rafiki? Aliletwa na rafiki. Naomba uende mpaka kwa huyo rafiki umlete muje na yeye haraka haraka. Naleta rafiki huyo, msimame na yeye. Leta huyo rafiki yako mwenye alifanya ukakuja, mwenye alikuleta. Someone who took care of you and brought you. Mlete msimame na yeye na asimame nyuma yako ukisimama mbele. Wow. Wow. Kama mmoja alikuleta wote basi. Haya, simama. Ninataka nione wale wameleta wageni mnasimama nyuma. Wale wameletwa mnasimama mbele. Na wale wamejileta mnasimama mbele. Sababu kuna wenye wamejileta. Songea wa shosho Pita. Songea shosho Pita kuja nyuma. Nyinyi songa. Haya, make a difference. Make a difference between the one who brought and the one who was brought. Haya, wageni, wale wageni songa mbele kidogo, mwache wale wamewaleta. Songa mbele kidogo kwa mita moja nione tofauti. Wale wanakaa nyuma ni wale washiriki walisaka wakafanya harvesting. This is amazing. Tell you. Wow. Nisaidie tuone laini kama iko vizuri. Sijui sasa. Hawa ni wageni ama si wageni? Hawa ni wageni? Hawa ni wageni. Songeni pande hiyo kidogo, pande hiyo. Sasa songa kidogo hivi. Wewe nina furaha ya kwamba wanashikwa kamera. Wanaingia kwa video. Mgeni. Mgeni karibu. The other side. Mnafikiri ni rahisi kupata wageni size hii kwa siku tatu? Na wako hapo na kushangaa niliwaona wakiimba na wengine wakati waliimba ile wimbo waliimba hapa. Unaona sasa? What do you say, church? Some of you are very sad. Unafikiri mbinguni ni yenu. How many are they? Can you count them? Can you count the visitors? Make a difference. I want to see how I want to gift them. Nataka nione vile tunawapatia zawadi. Naomba elder ulete zawadi zile za watoto kuwakaribisha. Wageni wanakuja mbele. Mgeni anakuja mbele. Aha. Ni kama almost ni wageni peke yao. Wale ambao wako below 12 years, nataka wapatiwe zawadi yao, inakuja, alafu kuwakaribisha. That shows that we love you even when Jesus loves you most. Don't just come today, continue coming, and we feel so good because you are here. Alafu wale wana above 12 tutapatia pia zawadi nyingine. Kwa hivyo naomba elder aje haraka awapatie zawadi hizo, saidia haraka haraka. I've decided to take this time because visitors are the most and great achievement that you have made as a church. Kimaliza makambi bila wageni, Kambi haya hayana sura vizuri. Tungekuwa na waimbaji wangekuwa wanawaimbia, lakini kwa sababu waimbaji walienda lunch, acha tu tungoje ngoje.
Furaha gani na kushiriki nikimtegemea Yesu tu. Baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu. Tegemea,
Kama uko above 12, songa hivi. 12, songa.
salama, salama bila hatari, hatari
Moja.
tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Sina sababu ya kuogopa, nikimtegemea Yesu tu, atakuwa karibu daima, nikimtegemea Yesu.
Kama wako brothers na sister, onyesha. Amen.
Tegemea,
Amen.
salama, salama bila hatari, hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Nitaiweza njia nyembamba, nikimtegemea Yesu tu. Njia tazidi kuwa rahisi, nikimtegemea Yesu.
Mgeni mwingine? Amen, amen, amen. Nani mgeni hajapata kitabu? Nani mgeni hajapata kitabu? Hebu onyesha kitabu hiki kama umepokea. Hebu onyesha mbele hivi kitabu. Onyesha kitabu. Bwana asifiwe. Ai, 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 ai. Tumishi, kuja ubariki hawa maombi. Nataka tuwaombee na vitabu hizo. Kwa mfano kitabu inaitwa Yesterday, Today and Forever. There is hope. Wa usome. Kama hutajua kusoma saa hii, unaiweka mpaka wakati unajua kusoma. Hiyo ndio inakuwa memory ya kwamba ulikuja mahali ukapewa kitabu. Tunaomba kwa ajili ya mkutano huu.
Haya, tuamini na tuweze kuinua zawadi zetu juu, tuweze kuomba. Naombi. Asante Baba kwa nafasi nyingine pia. Umeona ni vyema tuweze kuwa na wageni kundi kubwa hili na wingi wa shukrani, na tunasema ya kwamba Baba wetu uinuliwe milele. Asante kwa washiriki ambao pia wamejitolea kwa mali yao kaweza kununua zawadi hii mapahali popote imetoka Baba yetu, sababu tunajua si bure. Andika hilo jambo na ukaweza kukumbuka yeyote alijitia jitihada kwa ajili ya zawadi hiyo ambayo tumewapa. Baba yetu, acha isiwe tu ni ya bure, bali hivyo tumewakabidhi iwe ni chanzo, ukiandamana nao zawadi hiyo ikafanya kazi katika maisha yao, na wakati tutaona ya kwamba wameweza kubarikiwa na zaidi tumewaona wamezidi kudumishwa na umewaandaa kwa ajili ya ufalme wako, jina lako litainuliwa milele na tutaishi kufurahia wakati tutakaa na wao hata katika kanisa wakati mwingine, na hata mbinguni tuishi kufurahia pamoja na wao. Zidi kuwaongoza, uwamulikie njia, wakuone zaidi, Wakati wote utatupa nafasi tena ya kuwa na wao, tutalishukuru jina lako. Asante Baba, zidi kuwa nasi na utuletee wengine katika Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
Nenda mkae. Wale ambao mmewaleta tunawashughulikia baadaye sababu ya muda. I've liked it. Wafalme wa Pili 22 fungu la 10.
Wafalme wa Pili 20.
Tumishi, ninasoma kutoka hapa.
Sawa.
Ndipo Shafani mwandishi akampasha mfalme habari kwamba Hilkia kuhani amenipa kitabu hiki. Naye Shafani akakisoma kile kitabu mbele ya mfalme. Mfalme aliposikia maneno ya kile kitabu cha sheria, akararua mavazi yake. Baba yetu wa mbinguni, umefika wakati wa kitabu. Tunaomba mbingu ikatupe kibali kujifundisha katika neno hili na kukuelewa vile tunavyostahili kupata uisho na matengenezo, kwa kuwa matengenezo yaliyotendeka wakati ule wa Wayuda unahitajika hata wakati huu. Na ndilo ombi letu katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Jana tuliangalia ya kwamba kumekuwa na ukengeufu mwingi, watu wameanza kuchukulia mambo ya kiroho kimchezo, na kwa sababu hiyo watu hawachukulii mambo ya kiroho kama a serious business. Na tukapata ya kwamba wanaweza onekana kuwa ni waumini ama ni Wakristo ama ni wa kiroho, lakini ukweli wa mambo si Wakristo tena. Na kwa sababu hiyo tukaona juzi ya kwamba the greatest and most urgent need of the church now ni watu wafanye uungu na uisho wa kweli. Na hivyo ndivyo tulifika jana. Na kwa sababu hivyo leo tunaangalia, je, what is the key to an Adventist revival? What is the key to Adventist revival? Ni ufunguo gani utaleta uisho? Je, tunawezaje fikia uisho na matengenezo? How can we arrive? How can we open the gate of revival and reformation? That is our concentration today. Tuliona ya kwamba watu wanafanya Ukristo kama kitu cha kawaida. People are relaxed. Watu wameacha, lakini tunahitaji kujua kwamba ni wakati ni sasa wa kufanya mageuzi, wa kufanya mabadiliko. Maana jana tuliangalia what reformation and revival is kwa wale ambao walikuwa. Today, how do we open the experience? Wapendwa, katika Biblia na historia ya Wayahudi ama ya Wayuda, watu watatu walihusika katika uongozi wa watu wa Mungu. Watu watatu. There were three people who key players in the leadership of God's people. Na huyu mmoja wa kwanza anaitwa kings, yani wafalme. Two, prophets. Three, priests, yani wafalme, kuhani pamoja na manabii.
Manabii.
Hao watu watatu walikuwa wanashirikiana kabisa kuona ya kwamba taifa limefaulu, na kwa hiyo hakuna mwenye alikuwa anafanya vitu zake. Popote, wakati wowote walipokuwa na jambo, jambo linazunguka kwa hao watatu na linafikia washiriki ama waumini, na kunakuwa na ibada ya kweli. Wapendwa, kazi ya king was for order and enforcement of the law of the land. That was the purpose of the king. The purpose of the prophet was to bring the message from God. Hiyo ndio kazi ya nabii. Na kazi ya priest ni